Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile natumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa DC Jerry Muro wa wilaya Arumeru kwa kuweza kutuitikia sisi katika mwito wetu wa kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni maulidi ya Mtume, na Mtume anazaliwa mwaka mzima. Unapofungua nyumba yako mpya unafanya maulid ya Mtume. Anapozaliwa mtoto katika nyumba tunafanya maulidi ya Mtume. Unapofungua biashara yako mpya tunafanya maulidi ya Mtume. Unapofungua nyumba yako unataka kuhamia pia unafanya maulidi ya Mtume. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mtume lazima azaliwe upya kila siku katika maisha yetu. Na kuzaliwa kwa Mtume upya maana yake ni kuzaliwa kwa maadili na mafunzo yote aliyoyafunza Bwana Mtume. Ni kuzaliwa kwa swala, kwa saumu, kwa kuwa mkweli, kwa kufanya mambo ambayo yanapaswa uyafanye ya kibinadamu. Hiyo ndiyo maana ya kuzaliwa Mtume. Sasa ikiwa hiyo ndiyo maana ya kuzaliwa Mtume, basi Mtume na azaliwe kila siku. Na ni makosa sana ikiwa yoyote katika sisi atatoka hapa kisha hajabeba lolote katika mafunzo ya Mtume, kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume kaambiwa katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutuma kwa watu ila uwe ni rehma kwa walimwengu. Na maana ya walimwengu ni Waislamu, Wakristo, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Wakristo, ni wanyama, ni wadudu, ni kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinahitajia rahma, kinahitajia upole, kinahitajia mahusiano mazuri. Hiyo ndo sababu ya kutumwa Mtume. Na ukitaka kujua nini maana al-alamin, utaona katika Qur'ani Firauni alipomuuliza Musa, wama rabbul alamin, na ni nini hicho rabbul alamin? Majibu ya Musa yakawa rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Rabbul alamin maana yake ni Mola wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, ikiwa nyie ni wenye yakini. Sasa vilivyomo baina ya mbingu na ardhi ni vingi sana. Mtume katumwa ili atangaze huruma na upole kwa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Na bila kupoteza muda, hapa ndipo ambapo tunakutana sisi binadamu kwa misingi ya kibinadamu, tukaheshimiana kama binadamu kwanza, bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali mahala unapotoka, bila kujali dini ya mtu, madhali wewe ni binadamu. Kwa sababu Mungu amesema kwenye Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza sana binadamu. Hakusema tumemtukuza sana Muislamu. Binadamu kama binadamu ana heshima kuliko viumbe vingine vyote, kwa sababu tu anaitwa binadamu. Na Mtume akazungumza sana kuhusu damu ya binadamu, Na Qur'ani ikazungumza kuhusu kumwaga damu. Wa min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Na kwa sababu hiyo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba yoyote atakayeua nafsi pasina haki au akafanya uharibifu, ufisadi katika ardhi, mtu huyo itakuwa ni sawasawa na kwamba ameua binadamu wote. Kwa hivyo Kiislamu kuna mauaji ya aina mbili. Kuna mauaji ya kumuua binadamu ukamwaga damu yake, kuna mauaji ya jamii ukaeneza maovu na ufisadi katika jamii. Yale ni mauaji vile vile. Au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Kwa hivyo mtu anayefanya ufisadi anaiua jamii, anaifanya jamii isiwe na afya, isiendelee. Haya ndiyo mafunzo ya Kiislamu na ndiyo mafunzo ya Mtume. Kwa hiyo tukisema maulidi ya Mtume maana yake ndiyo hii, kwamba mafunzo ya Mtume yanazaliwa upya. Watu wanatakiwa wafundishane upya, wakumbushane kila mara yale mafunzo ya Mtume ili waelekee ubinadamu zaidi na waepuke unyama. Na maana ya maendeleo katika Uislamu sio kuwa na gari zuri, sio kuwa na barabara nzuri, sio kuwa na shule nzuri. Hayo ni maendeleo ya vitu na ni muhimu hayo maendeleo. Lakini maendeleo ya binadamu ni yapi? Maendeleo ya binadamu ni kuwa binadamu, asiwe mnyama. Kila unapozidi kuwa binadamu ndio kila ambapo unazidi kuendelea. Mmoja katika wanachuoni aliingia katika library kubwa, akawauliza wanafunzi walokuwa wakiongozana naye, akawauliza hivi vitabu vyote vinazungumza kuhusu nini? Wengine wakasema hivi ni vya sheria, hivi ni vya maadili, hivi ni vya siasa, hivi ni vya fiqhi, hivi ni vya historia. Mpaka walipomaliza akawaambia hivi, hivi vitabu vyote hivi vinazungumzia kitu kimoja. Vinasema hivi, ya ayyuhal insanu kun insanan, ewe binadamu kuwa binadamu, yani usiwe mnyama. Yani uchumi ambao hauna ubinadamu ni maafa. Siasa ambayo haina ubinadamu ni maafa. Itakayodaiwa kwamba ni dini lakini haina ubinadamu ni maafa. Kwa hivyo lazima pawepo na maadili katika kila kitu. Maadili katika siasa yetu, maadili katika uchumi wetu, maadili katika kila ambalo binadamu analiendesha. Kwa hiyo Mungu katutuma hapa duniani tuwe binadamu, tusiwe wanyama. Na kwa maana hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa rais wake, na tunamshukuru kwa wale aliowateua katika kipindi chake, akiwemo mkuu wetu wa wilaya, kwa jitihada zinazofanywa za ushirikiano baina ya serikali na dini. Kwa sababu serikali yoyote ile ambayo haitambui dini kwa maana ya kushirikiana itachelewa kufikia malengo yake. Mmeona hivi karibuni mkuu wa nchi amekaa na viongozi wote wa kidini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa mstari wa mbele sana, na sisi tumekuwa tukikutana naye sana. Katibu wa mkoa wa BAKWATA amekuwa akishirikiana naye sana. Shekhe wenu wa wilaya akishirikiana naye sana. Wote hawa ni watu wako karibu katika kufanya kazi za maendeleo. Hili ni jambo la msingi sana. Mapambano yetu yawe ni mapambano ya kuleta maendeleo. Ule wakati wa kupanda mimbar ukamtukana mwenzako umepitwa na wakati, si kwa sababu za kisiasa au kwa sababu za kidini. Tuna mangapi ya kushughulikia? Na ndiyo maana kauli mbiu ni kazi. Wakati wa kukaa kwenye mabaraza kucheza bao, ukashinda kwenye kahawa kutwa nzima, Kucheza dumna. Huu wakati umekwisha. Anayetaka maendeleo na afanye kazi. Na tumegundua kwamba nchi yetu kwa kipindi hiki imeweza kuhimiza sana juu ya uzalendo kuliko wakati mwingine wowote ule. Uzalendo ni kuwa na mapenzi na nchi yako. Na Uislamu unatufunza kwamba hubbul watani minal iman, kupenda nchi yako ni katika imani. Nini maana ya kupenda nchi yako? Hivi unadhani kwamba hata hayo maendeleo na huo uchumi wa viwanda unawezekana bila uzalendo? Kwa sababu uzalendo ni kuthamini chako kabla ya cha mwenzako. Sasa kama shati imetengenezwa Tanzania ukaipenda ya nje, maanake umekosa uzalendo na umeinyima nchi yako uchumi. Lakini kama uzalendo upo, unathamini vile vya kwako, hata kama quality yake itakuwa ni ya chini kidogo, kwa sababu unalenga kuleta maendeleo ya nchi yako. Na hivi ndivyo tunavyofundishwa na Mtume. Mtume alipohama Maka alikuwa akigeuka kila anapofanya, alipokuwa akienda hijra, anageuka nyuma akitizama, e Maka wewe, na kuacha wewe, akisikitika kuacha mji wake. Kwa hivyo lazima tuthamini nchi tuliozaliwa, nchi tuliokulia, nchi aliyotuchagulia Mwenyezi Mungu kuwa ndio ardhi yetu ya kuishi. Na ukishaithamini utathamini rasilimali zote zilizokuwepo, utazilinda, utazichunga, kwa sababu ni mali aliyokupa Mungu wewe. Kwa hivyo katika nafasi hii napenda kumshukuru sana mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kushiriki na sisi katika shughuli hii, lakini vile vile kuwaelezeni nyie kama waumini wa kawaida kwamba viongozi wenu wako karibu sana na mheshimiwa huyu katika kuzungumza mambo ya maendeleo. Mimbari ya Mtume sasa hivi inatakiwa isizungumze malumbano, izungumze tufanye nini ili tuendelee. Mheshimiwa mkuu wa wilaya sasa hivi anakwenda mbio na mambo ya shule, na tunampongeza kwa mafanikio yaliyotokea katika matokeo ya mitihani. Lakini nyie Waislamu na nyie mnafikiria nini kuhusu shule? Viongozi wenu wapo, mmewapelekea taarifa gani ya mikakati yenu kuhusu mambo ya shule? Ardhi ipo ya kutosha. Mmefikiria nini kuhusu hospitali na huduma nyingine mbalimbali na maendeleo mengine? Hivi ndivyo inavyotakiwa sasa tuzungumze ili tuungane na viongozi wetu katika kuipeleka kasi ile azma ya kufikia maendeleo katika nchi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, napenda kusisitiza kwa kumalizia kusema kwamba kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi maana yake ni kuzaliwa upya mafunzo ya Bwana Mtume. Na katika mafunzo ya Bwana Mtume ni kuwa na maadili, kuwa na huruma, kuwa na upole. Na nitakuwa nimepunja hutuba hii kama sijazungumzia suala la ugaidi na kupinga masala ya ugaidi. Kwa sababu ugaidi maana yake ni kuua watu wasiostahili kuuawa kwa sababu tu unataka waamini kile ambacho unakiamini wewe. Haya sio mafunzo ya Kiislamu. Na kila Muislamu anatakiwa awe ni wakala wa amani, awe ni balozi wa amani popote anapokwenda. Mtume alipohimiza kuhusu jirani hakusema lazima jirani yule awe ni Muislamu. Lazima umtendee wema jirani hata kama si Muislamu, kwa maagizo ya Mtume. Tena katika maajabu ya kauli ya Mtume, Mtume akasema kwamba hairuhusiwi kumuudhi jirani yako hata kwa harufu nzuri ya chakula ambayo yeye hawezi kukipika, ila umchotee kidogo umpelekee na yeye. Yeye hawezi kupika biriani, harufu ile inaingia kwake, sawa, lakini ukishapakua chakula chako mpelekee kidogo, wa ila utakuwa umemuudhi. Hii ni hadithi ya Mtume. Jirani ni nani? Ni binadamu mwenzako, hata kama si Muislamu. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na Mtume, Napenda kukomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.